Na ndiyo maana nalisema hili mradi ni mzuri, lakini utekelezaji wake ni very poor.
Rais Magufuli ametoa agizo hilo katika uwekaji wa jiwe la msingi kwenye mradi wa ujenzi wa kituo kikuu cha mabasi ya mikoani Mbezi Luis jijini Dar es Salaam, hafla ambayo imehudhuriwa pia na Rais wa Malawi Lazarus Chakwera. Mradi huo unaogharimu shilingi bilioni 71 ulitakiwa kukamilika Julai 2020, lakini mkandarasi huyo aliomba kuukabidhi Januari 2021 kwa kisingizio cha utekelezwaji wake kusuasua kutokana na mlipuko wa virusi vya korona.
Na hili nalizungumza mbele ya rafiki yangu Mheshimiwa Rais wa Malawi. Haiwezekani watu watafute visingizio vya korona. Kwanza effect ya korona katika nchi hii ni so minimal. Kwa hiyo kandarasi alitakiwa awe hapa. Kwa hiyo waziri, huyu contractor aanze kukatwa pesa za kuchelewa kukabidhi mradi.
Rais Magufuli amemtaka mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Abubakar Kunenge kubadilika na kusimamia ipasavyo mradi huo ili ukamilike. Kwa upande wake, Rais wa Malawi Lazarus Chakwera amesema uzinduzi wa kituo hicho cha mabasi cha kimataifa ni ushahidi watu wanaweza kushirikiana, kwani katika mabasi yanayosafiri kati ya watu 56 kwenye mabasi 15 watakuwa wa Malawi.
Watu wa Malawi wanapenda sana kusafiri na wanapenda kuhusiana na watu wengine popote katika Afrika.
Aidha, Rais Magufuli ameagiza katika stendi hiyo kuwe na ofisi ya uhamiaji kwani ni stendi ya kimataifa.
Vituo vya polisi sawa, lakini pia na immigration office lazima iwepo ili vyote viweze kwenda pamoja.
Stendi hii Mheshimiwa Rais, badala ile stendi ya Dodoma ambayo imekuwa ni stendi ya kisasa, hii stendi Mheshimiwa Rais itakuwa stendi vunja kazi kwa Tanzania nzima.
Mradi huo utakuwa na majengo ya kutoa huduma mbalimbali ikiwemo malazi, chakula, kituo cha polisi na huduma nyingine za kijamii, ambapo pia kitakuwa na uwezo wa kuhudumia mabasi 108 na magari binafsi zaidi ya 200 kwa siku. Stella Joseph, Star TV, Dar es Salaam.